Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Kuna wajasiriamali wengi wamekuwa wanaanzisha biashara lakini hawana mfumo mzuri wa kudhibiti manunuzi ya bidhaa. Manunuzi ya bidhaa kwa kawaida hugharimu karibu 60% ya mapato ya biashara za wajasiriamali. Hii inaonyesha kuwa usipokuwa makini kudhibiti manunuzi ya bidhaa, inaweza kusababisha biashara yako kupata hasara. Mfumo mzuri wa manunuzi ya bidhaa huhusisha ufanyaji utafiti, uchaguzi wa bidhaa, uchaguzi wa muuza bidhaa na kuingia makubaliano ya manunuzi ya bidhaa. Ni vizuri kwa mjasiriamali kuweka mkakati unaofanikisha matumizi mazuri ya pesa na ununuzi wa bidhaa zinazokidhi viwango vilivyowekwa. Hii ina maana kuwa mjasiriamali anapaswa kufanya utafiti kusudi afanikiwe kupata bidhaa za viwango vya juu, bei nafuu na kupatikana bidhaa kwa wakati mwafaka. Sasa basi, kuna mambo 7 ya kuangalia unaponunua bidhaa. Namba 1, kuchangia bidhaa za kununua. Jambo la kwanza la muhimu ni kufanya uamuzi wa aina ya bidhaa unayotaka kununua. Weka msisitizo kwenye viwango vya ubora, nafuu ya bei na wakati mwafaka wa kupata bidhaa. Namba 2, uchaguzi wa muuzaji wa bidhaa. Ni vizuri kufanya utafiti kusudi upate muuzaji mzuri atakayekupatia bidhaa za viwango vya juu, bei nafuu na zinapatikana kwa muda mwafaka. Namba 3, mkataba wa mauzo ya bidhaa. Ni vizuri kuingia makubaliano au mkataba ambao utaonesha wajibu wa mjasiriamali na muuzaji wa bidhaa pia. Namba 4, utayarishaji wa hati ya agizo la bidhaa. Ni vizuri kutengeneza hati ya agizo la bidhaa ambayo itaonyesha aina ya bidhaa inayotakiwa ambayo inakidhi viwango vilivyokubalika, kiasi cha bidhaa kinachoagizwa na bei ya bidhaa iliyokubalika. Namba 5, utaratibu wa kupokea ankara ya malipo. Ni vizuri kuwa na taratibu nzuri za kupokea ankara kutoka kwa muuzaji ambayo itaonyesha aina ya bidhaa iliyopokelewa kwa mjasiriamali, kiasi cha bidhaa iliyopelekwa na muuza mali, bei ya bidhaa, siku bidhaa ilipopelekwa na ushahidi wa kupokelewa kwa bidhaa. Namba 6 ni utaratibu wa kupokea na kukagua bidhaa. Mfumo mzuri ni ule ambao utaratibu wa kupokea bidhaa na kuzikagua unahakikisha kuwa vigezo vilivyowekwa vimetekelezwa. Na namba 7 ni kuweka mfumo mzuri wa kutunza hesabu za manunuzi ya bidhaa. Hii ina maana ni kutengeneza mfumo mzuri wa kuweka hesabu za manunuzi ambao utahakikisha kuwa biashara haipati hasara inayosababishwa na utunzaji mbaya wa hesabu za manunuzi. Ninafahamu kuwa mambo yaliyozungumzwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza bila kupata msaada kutoka kwa mtaalamu.
Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii nikufahamishe jinsi ya kuweka mfumo mzuri wa kudhibiti manunuzi ya bidhaa. Vile vile unakaribishwa kujiunga na grupu la WhatsApp la Tan Business Channel kwa ajili ya kubadilishana mawazo na wajasiriamali mbalimbali. Asante kwa kunisikiliza.